Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mitandao ya kijamii yafungwa Uganda siku mbili kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu. Bobi Wine asema wanajeshi wavamia nyumbani kwake. Baraza la Wawakilishi lamtaka makamu wa rais Mike Pence kumwondoa madarakani Rais Donald Trump, la sivyo waendelee na mchakato wa kumfungulia mashtaka. Na Zanzibar yasherehekea miaka 57 ya mapinduzi, Rais Mwinyi asisitiza ukuaji wa uchumi. Kutoka Washington DC ni matumaini yangu kwamba hujambo na umekuwa na siku tulivu. Karibu tukuarifu yaliyojiri duniani hii leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Mgombea wa urais nchini Uganda Bobi Wine amesema kwamba wanajeshi wamevamia nyumbani kwake na kukamata walinzi wake zikiwa zimesalia siku mbili kabla ya uchaguzi mkuu. Msemaji wa polisi Kampala, Patrick Onyango, amekanusha madai hayo ya wanajeshi kuvamia nyumbani kwa Bobi Wine, akisema kwamba hakuna mtu aliyekamatwa, akielezea kwamba maafisa wa usalama wanaweka tu mikakati ya kiusalama katika sehemu zilizo karibu na nyumbani kwa Bobi Wine. Bobi Wine pia ameambia waandishi wa habari kwamba mmoja wa madereva wake alipigwa risasi na wanajeshi Jumatatu na akafariki Jumanne asubuhi wakati akipata matibabu.
One of our team members, my driver sometimes and
Mmoja wetu ambaye wakati mwingine huwa dereva wetu na fundi wa magari yetu ambaye ni Kategera alipigwa risasi na wanajeshi na kufariki asubuhi hii. Nyumba yangu ilivamiwa asubuhi na wasaidizi wangu wawili wamekamatwa. Mlinzi wangu amepigwa vibaya sana.
Watumiaji wa Facebook, Twitter na WhatsApp wameripoti kushindwa kutumia mitandao hiyo kuanzia leo asubuhi. Baadhi yao wamepakua programu maalum ya VPN ambayo haiwezi kufungwa na serikali. Nancy Kalembe ambaye ni mwanamke pekee kati ya wagombea 11 katika kinyang'anyiro cha urais nchini Uganda utakaofanyika Alhamisi wiki hii, amesema kwamba Uganda inahitaji mabadiliko ya uongozi baada ya miaka 34 ya utawala wa Rais Yoweri Museveni, na naamini kuwa yeye ni mgombea anayestahili kufanya kazi hiyo. Ifuatayo ni ripoti ya mwandishi wetu wa Kampala, Athmani Halima, inasomwa na Mkamiti Kibayasi.
Mgombea urais wa Uganda Nancy Kalembe ni mwanamke pekee ambaye anachuana na wagombea 10 wanaume katika uchaguzi wa mwaka huu. Kalembe anasema katika nchi huduma za afya, elimu, miundombinu na ajira ni vitu ambavyo havipo. Anamlaumu Rais Yoweri Museveni ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1986 na anasema amekuwa na tabia za madikteta ambao aliwahi kuwaondoa madarakani.
He said his first act of kindness and love for this country
Alisema kitendo chake cha kwanza cha ukarimu na mapenzi kwa nchi yake ni kwenda msituni na kupigania uhuru wetu Waganda.
was to go to the bush and fight for our freedom, the Ugandans. At the time I was 6 years old, in 86.
Wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 6. Maoni yangu angekuwa ni kwamba kitendo kitakachofuata ni ukarimu wa kumkabidhi madaraka kwa amani.
My opinion would have been that the next best act of kindness.
Lakini Museveni ana uungaji mkono mkubwa sana nchini Uganda, hata katika mkoa wa Busoga ambako Kalembe anatokea. Alikuwa anawaomba wale ambao hawajaona maisha yao yakiboreka chini ya utawala wa Museveni. Utafiti uliofanywa mwaka 2016 hadi 2017 wa hali majumbani ulionyesha kuwa asilimia 75 ya watu wa Busoga ni masikini ukilinganisha na asilimia 63 ya wastani wa taifa.
Tuli bana mwandu, tugereire abaana.
Sisi ni wajane, tunalea watoto peke yetu. Watoto wetu wanakwenda shule, lakini hatuna uwezo wa kufanya mengi zaidi kuboresha maisha yao. Kwa hiyo nawaomba wanawake wote nchini Uganda, huu ni wakati wetu. Tuna spika mwanamke, wacha tuwe na rais mwanamke.
Uganda mwaka 1994 ilikuwa na mwanamke wa kwanza Afrika kushika wadhifa wa makamu rais, na Kalembe ni mwanamke wa nne kujaribu kuwania nafasi ya juu ya uongozi nchini humo. Lakini utafiti uliofanywa mwaka 2016 na Research World International umeonyesha kuwa asilimia 53 ya wale waliojibu wamesema Uganda ni salama zaidi katika mikono ya rais mwanamume.
Wachambuzi wanasema inachukua muda kwa Waganda kukubali wazo la kuwa na rais mwanamke.
We still need to do more for the
Tunahitaji kufanya juhudi zaidi kwa jamii yetu kukubali kwamba ikiwa ni mwanamke ama mwanamume anayechaguliwa, kitu muhimu kwa wapiga kura ni uwezo wa wagombea. Je, wanaweza kubadilisha maisha ya watu waliowapigia kura?
Wakati hakuna mgombea mwanamke aliyewahi kuonekana kuwa karibu na urais wa Uganda, Kalembe ana matumaini makubwa kampeni yake itahamasisha wazo la kuleta mabadiliko ya uongozi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Wademokrat ambao wanadhibiti baraza la wawakilishi la Marekani wanatarajiwa kupiga kura hii leo kuhusu azimio la kumtaka makamu wa rais Mike Pence na baraza la mawaziri la Rais Donald Trump kutumia mamlaka yao ya kikatiba kumwondoa madarakani Trump. Hatua hiyo inatarajiwa kupitishwa na kutoa muda wa saa 24 kwa Pence kuchukua hatua. Ikiwa Mike Pence hatajibu maamuzi hayo, baraza la wawakilishi linajitayarisha wiki hii kupiga kura kumshtaki Trump kwa lengo la kumwondoa madarakani kabla ya muda wake kukamilika wiki ijayo. Hii inafuatia ghasia zilizotokea bungeni hapa mjini Washington DC wiki iliyopita pale wafuasi wa Trump walipovamia jengo la Capitol Hill na kusababisha vifo vya watu watano. Hatua hizi zinafanyika wakati Trump akiwa amebakisha siku chache kumaliza awamu yake ya uongozi. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Siku chache tu baada ya wafuasi wa Trump kuvamia jengo la bunge la Marekani kutaka kusitisha upigaji kura wa kurasmisha ushindi wa rais mteule Joe Biden, Wademokrat katika bunge wanaonekana hapa wakiondoka katika jengo hilo wakati wa shambulizi la Januari 6. Hivi sasa wako katika hatua ya kutaka kumwondoa mamlakani Rais Donald Trump.
To declare President Donald J. Trump incapable of executing the duties of his office.
Hatua ya kwanza, azimio la kumtaka makamu rais Mike Pence na wajumbe wengi katika baraza la mawaziri la Trump kutumia kipengele cha 25 cha katiba katika muda wa saa 24 kutangaza kuwa rais hafai kuendelea na uongozi.
If the vice president and the cabinet do not act,
Kama makamu rais na baraza la mawaziri hawatachukua hatua, bunge huenda likajitayarisha kusonga mbele na kumshtaki kumwondoa madarakani rais.
Pence hatarajiwi kuchukua hatua hiyo. Kura ya kumshtaki rais kumwondoa badala yake huenda ikafanyika katikati ya wiki. Trump anashutumiwa kwa kuchochea ghasia, uasi kutokana na taarifa zake kwa mtandao wa Twitter ambapo hivi sasa amefungiwa, na kwa matamshi yake kwa wafuasi wake muda mfupi kabla ya ghasia za Januari 6 kwenye jengo la bunge.
And if you don't fight like hell, you're not going to have a country anymore.
Ikiwa imebaki zaidi ya wiki moja tu kabla ya kuapishwa kwa Biden, Wademokrat wanasema ni lazima wachukue hatua haraka.
This was all out in the open.
Haya yote yalikuwa hadharani. Ilikuwa ni uchochezi wa wazi kuwataka watu kulizuia bunge kurasmisha matokeo ya baraza la uchaguzi.
Hatua hii itamfanya Trump kuwa rais wa kwanza katika historia ya Marekani kushtakiwa mara mbili kutaka kuondolewa madarakani.
A sitting president inciting an insurrection against the United States government.
Rais aliyopo madarakani anachochea uasi dhidi ya serikali ya Marekani. Nadhani ni jambo baya sana kwa rais kuwahi kufanya hivyo, na ujumbe lazima ufikishwe. Pili, kama atashtakiwa kuondolewa madarakani na kukutwa na hatia, hiyo itamzuia kutaka kuwania tena uongozi katika siku za usoni.
Kuna baadhi ya Warepublican wanaunga mkono hatua za bunge kutaka Trump awajibishwe kwa vitendo vyake.
Jambo la msingi kwa nchi ni kwa yeye kujiuzuru.
Lakini Wademokrat tayari wana kura za kutosha kumshtaki kumwondoa madarakani. Huenda watasubiri kupeleka hoja hiyo kwenye baraza la Senate mpaka baadaye mwaka huu. Kesi ya kumshtaki huenda ikasimamisha shughuli zote za Senate na kudumaza siku 100 za kwanza za utawala wa Biden, huku akiwa na wingi wa wajumbe katika mabaraza yote mawili ya bunge. Khadija Riami, VOA, Washington.
Unatazama Duniani Leo. Tuelekee visiwani Zanzibar ambapo Rais Dr. Hussein Mwinyi ametaka wakazi wa visiwa hivyo kufanya kazi kwa bidii na kuleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi kuwezesha kisiwa hicho kujitegemea.
Akihutubia raia wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 57 tangu kutokea mapinduzi katika viwanja vya Mnazi Mmoja Unguja, Mwinyi amesema kwamba mapinduzi yanayohitajika hivi sasa ni ya kiuchumi ili kutatua changamoto zinazokumba visiwa hivyo na kuweka msingi thabiti kwa kizazi kijacho.
Hali ya uchumi wa dunia imeyumba sana kutokana na madhara ya ugonjwa wa COVID-19. Hivyo basi, tumelazimika kupunguza baadhi ya shamra shamra ili fedha tutakazookoa tuzielekeze kufidia mapengo ya wajibu wa serikali kwa wananchi, ikiwemo huduma za elimu, afya na nyinginezo.
Mwinyi ametoa wito kwa Wazanzibar kufanya kazi kwa bidii na kuimarisha uzalishaji wa bidhaa na kusaidia katika kutimiza shabaha ya serikali ya kukuza uchumi kutokana na uvuvi, kilimo miongoni mwa sekta zingine.
Tunahitaji mapinduzi katika sheria na taasisi ili zimwezeshe Mzanzibari anayefanya biashara afanye bila bughudha wala vikwazo.
Maadhimisho ya miaka 57 ya mapinduzi Zanzibar yamekosa shamra shamra nyingi ilivyo kawaida baada ya utawala kusema kwamba ilikuwa inapunguza matumizi ya pesa na kuzitumia kwa shughuli za maendeleo.
Mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga wa Misri Ashraf Muair ametangaza hii leo kwamba marufuku dhidi ya safari za ndege kutoka Qatar imeondolewa kufuatia kuanzishwa tena uhusiano kati ya nchi zao. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili ulirudishwa baada ya mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Nchi za Ghuba GCC uliofanyika Saudi Arabia hapo Januari 5. Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain zilitangaza kufunguliwa anga zao kwa ndege za Qatar tangu mwishoni mwa wiki iliyopita, na safari ya kwanza ya ndege kati ya Qatar na Saudi Arabia ilifanyika hapo jana. Ushirikiano wa kidiplomasia na biashara umeanza tena kati ya nchi zao baada ya kukatwa mwaka 2017. Juhudi za kuokoa chimba migodi 22 wa China waliokwama chini ya ardhi kwa zaidi ya siku mbili kufuatia mlipuko katika mgodi wa dhahabu uliokuwa unajengwa mashariki ya nchi zinaendelea hivi sasa. Vyombo vya habari vya China vinaripoti kwamba karibu waokozi 300 wanajaribu kuondoa vifusi ili kuweza kuwafikia wafanyakazi hao ambao hali yao ya afya haijulikani bado. Mgodi huo ulioko katika jimbo la mashariki la Shandong ulikuwa unajengwa wakati mlipuko ulipotokea, lakini sababu za mlipuko hazijulikani bado. Ajali katika migodi ya China inayochimba zaidi mkaa ndio hatari zaidi kote duniani, ambako kuna kuwepo karibu vifo 5,000 kwa mwaka vinaripotiwa kutokana na milipuko, mafuriko au kuvuja gesi. Mahakama Kuu ya India hii leo imeamrisha kusitishwa kwa muda usiojulikana utekelezaji wa sheria mpya za kilimo zinazosababisha maandamano na malalamiko ya wakulima kutoka pembe zote za taifa hilo la Asia. Jaji Mkuu Sharad Bobde amekiambia kikao cha mahakama kuu kwamba wanataka kuwalinda wakulima na watasikiliza malalamiko yao. Amesema mahakama hiyo itaunda jopo la kusikiliza madai ya wakulima. Kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, maelfu na maelfu ya wakulima wa India wameweka kambi nje ya mji mkuu wa New Delhi kulalamika dhidi ya hatua za mageuzi ya kilimo ambazo wanasema zitanufaisha makampuni makubwa na kudhuru maisha yao. Viongozi wa wakulima wameshukuru mahakama kuu na kusema wataendelea kudai kufutwa kabisa sheria hizo. Na masoko ya hisa duniani yako katika hali ya wasiwasi kutokana na msukosuko wa kisiasa Marekani na kuendelea kwa janga la virusi vya korona kote duniani. Biashara kwenye masoko ya hisa ya Asia ilikuwa ni mchanganyiko hii leo, lakini kwa sehemu kubwa ilishuka. Nikkei ya Japan haikubadilika sana, wakati Shanghai ya China ilipanda kwa asilimia 2.1. Hapa Marekani, kufungwa kwa akaunti za Rais Donald Trump na makampuni ya mitandao ya kijamii hasa Twitter imezusha wasiwasi na kudhuru hisa za kampuni ya Twitter ambayo ilishuka kwa asilimia 6 hapo jana. Hata hivyo, bei za hisa kwenye masoko ya Marekani zilipanda kidogo jana na bei ya mafuta kufikia dola 52.65 kwa pipa, ikiwa imepanda kwa asilimia 0.7 peke yake.
Tunarejea na sehemu ya pili muda si mrefu.
Hii ni Kwa Undani.
Na mwandishi wetu Kenneth Bwire kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick. And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Karibu katika sehemu ya pili. Jina langu ni Kenneth Bwire. Mashirika manne ya kimataifa yanayoongoza katika masuala ya afya na huduma za dharura yametangaza hii leo kuundwa kwa akiba ya kimataifa ya chanjo dhidi ya virusi vya Ebola ili kuhakikisha kuna chanjo ya kutosha endapo kutatokea mlipuko mwingine wa Ebola. Juhudi za kuanzisha kwa akiba ya chanjo zinaongozwa na kundi la kimataifa la kuratibu kuwepo kwa chanjo duniani ICG, ambayo inaleta pamoja mashirika ya afya duniani WHO, shirika la kuwahudumia watoto UNICEF, shirika la Msalaba Mwekundu na kundi la madaktari wasiokuwa na mipaka. Juhudi hizo zinagharamiwa na Gavi. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema akiba ya chanjo hiyo ni mfano mzuri wa ushirikiano na umoja katika sayansi kati ya mashirika ya kimataifa na sekta ya kibinafsi. Chanjo hiyo dhidi ya Ebola imefanyiwa majaribio nchini Guinea na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi jipya la nzige linaripotiwa kuendelea kufanya uharibifu mkubwa sana kusini mwa Ethiopia na kaskazini mwa Kenya kuelekea sehemu zingine za Afrika Mashariki. Shirika la chakula duniani FAO limeonya kwamba nzige hao wanaweza kusababisha ukosefu mkubwa wa chakula. Kundi jipya la nzige ni kizazi kipya cha nzige waliokuwepo mwaka uliopita, hasa kutokea mashariki mwa Ethiopia, katikati mwa Somalia, wanaingia kwa kasi katika kaunti za Kenya za kaskazini na sehemu za pwani. Kulingana na shirika la chakula FAO, nzige hao wameingia kwa kiasi kikubwa katika kaunti za Wajir, Garissa, Marsabit na Isiolo nchini Kenya. Wanaendelea kuzaana kwa wingi katika sehemu za kusini mwa Kenya karibu na Taita Taveta na katika sehemu zilizo karibu na pwani. Shirika hilo limeonya kwamba huenda nzige hao wakaingia Tanzania, Sudan Kusini na Uganda mwezi huu. Tayari maafisa wanasema nzige wachanga wameanza kuonekana katika wilaya ya Mwanza kaskazini mashariki mwa Tanzania. Nzige waliharibu mimea na chakula katika nchi kadhaa za Afrika Mashariki, na Umoja wa Mataifa umezitaka nchi kuchukua hatua za haraka kukabiliana nao kabla ya awamu nyingine ya uharibifu kutokea. Maafisa nchini Indonesia wamepata kifaa cha kunasa mawasiliano kati ya rubani na waelekezi wa ndege katika ajali ya ndege ya Sriwijaya iliyoanguka katika bahari ya Java wikendi iliyopita. Msemaji wa jeshi la Indonesia Fajar Tri amesema kwamba kifaa hicho maarufu kama black box kimesafirishwa hadi katika uwanja wa ndege wa Jakarta. Ndege hiyo Boeing 737-500 ilikuwa na abiria 62. Ilianguka katika bahari ya Java Jumamosi dakika 4 baada ya kupaa kutoka uwanja mkuu wa ndege wa Jakarta. Ndege hiyo ilikuwa inaelekea mji Pontianak kwenye kisiwa cha Borneo kilicho kilomita 744 kutoka Jakarta. Hii ni ajali kubwa ya pili kutokea Indonesia tangu ajali ya ndege ya Boeing 737 Max mwaka 2018 iliyosababisha vifo vya watu 189. Ndege hiyo vile vile ilianguka katika bahari ya Java muda mfupi tu baada ya kupaa. Seneta mteule kutoka Georgia, Raphael Warnock, anakuwa Marekani mweusi wa kwanza katika historia ya jimbo hilo la kusini mwa Marekani kushinda kiti cha baraza la Senate. Warnock ambaye ni kasisi wa kanisa maarufu ambako kiongozi wa kutetea haki za kiraia Martin Luther King Jr. alikuwa akihubiri, alimshinda Mrepublican aliyekuwa anatetea kiti chake Kelly Loeffler katika duru ya pili ya uchaguzi. Abdu Shakur Abud anaripoti kamili.
Raphael Warnock ametangazwa mshindi wa uchaguzi huo wa Jumanne iliyopita katika mojawapo ya viti viwili vya Senate vya jimbo la Georgia vilivyokuwa na ushindani mkubwa na kumfanya kuwa Marekani mweusi wa kwanza katika Senate kutoka jimbo hilo la Kusini. Katika hotuba yake ya ushindi baada ya kinyang'anyiro kikali na kufuatiliwa na taifa zima, Warnock alisema alitekeleza kile ambacho hakuna mtu aliyetarajia.
So I come before you tonight as a man who knows that the improbable journey that led me to this place in this historic moment in America could only happen here.
Kwa hivyo niko mbele yenu leo usiku kama mtu anayefahamu kuwa safari hii ngumu na ndefu iliyonifikisha hapa mnamo wakati huu wa kihistoria ya Marekani isingelifanyika kwingineko isipokuwa hapa.
We were told that we couldn't win this election.
Tuliambiwa hatutaweza kushinda katika uchaguzi huu, lakini leo usiku tumedhihirisha kwamba ukiwa na matumaini, kufanya kazi kwa bidii na watu kwa pamoja nawe, basi chochote kile kinaweza kufanyika.
But tonight, we proved that with hope, hard work, and the people by our side, anything is possible.
Ushindi wa Warnock ni tukio kubwa la kisiasa huko Georgia, kwani linaanza kubadili mwelekeo wa jimbo hilo kutoka kudhibitiwa na Republican kuelekea wa Democrat baada ya miongo mingi, kwani ni mara ya kwanza tangu mwaka 2000 kwa Mdemocrat kuchaguliwa kuwa senata katika jimbo hilo. Kasisi huyo anayekuwa mashuhuri kitaifa hivi sasa alizungumzia changamoto zilizotokana na janga la virusi vya korona na kuahidi kufanya kazi na kila mtu.
And so to everyone out there struggling today, whether you voted for me or not, know this.
Kwa hivyo kwa kila mtu anayetaabika hii leo, ikiwa umenipigia kura au la, nataka ufahamu, ninasikia kilio chako, ninakuona, na kila siku nikiwa ndani ya baraza la Senate la Marekani nitakupigania haki zako.
I hear you. I see you. Every day I'm in the United States Senate.
Ahadi yake ya kufanya kazi na kila mtu inamulika tabia ya Warnock ambayo ni wazi mnamo maisha yake yote, anasema Fred Hicks, mdadisi wa masuala ya kisiasa mjini Atlanta.
Pulling together a legislative agenda. There was quite a bit of relatability, number one. I think number two, the fact that he is the pastor at Dr.
Ni mtu anayefahamu hali ya watu na kuwa na huruma kwanza.
King's church is a reminder, subconscious reminder to people that he's really a bridge from the civil rights generation to this current generation.
Pili, kutokana na ukweli kwamba yeye ni kasisi katika kanisa la Dr. King, inatukumbusha mengi, hasa kwa watu ambao yeye ni kiunganisho kutoka kizazi cha kutetea haki za kiraia hadi kizazi cha hivi leo.
Warnock anafata nyayo za maseneta wengine 10 mashuhuri wa kwanza wa Marekani weusi walomtangulia, kuanzia Hiram Rhodes Revels wa Mississippi alikuwa seneta wa kwanza mweusi mwaka 1870 na hadi kufikia hii leo wakiwemo Tim Scott, Cory Booker, Barack Obama na Kamala Harris.
He'll have to live up to the legacy of people like Barack Obama, who served in the Senate.
Atalazimika kuendelea na historia ya mtu kama Obama aliyetumikia kama seneta kwanza na halafu kukabiliwa na changamoto ya kutarajiwa kuwa rais kama ilivyokuwa kwa Obama au Kamala Harris.
And number two, I think that also means there'll be a lot of pressure once a black person is elected to the Senate, whether it's Barack Obama or Kamala Harris, people automatically peg you for the next big step, that is president.
Warnock mwenye umri wa miaka 51 alizaliwa Savannah, Georgia na kuhitimu katika chuo kikuu mashuhuri cha Wamarekani weusi Morehouse huko Atlanta. Hapo tena akapata shahada yake ya usamivu katika masuala ya dini katika chuo kikuu cha Union Theological Seminary. Ana watoto wawili na ameachana na mke wake Olei Ndoi mwaka jana kabla ya duru ya pili ya uchaguzi. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Kabla ya kuangazia masuala ya afya, mwelekezi wangu ananiambia kwamba nzige wameonekana katika wilaya ya Mwanga, wala sio Mwanza nilivyosoma. Tuangazie sasa masuala ya afya, ambapo tunaangazia utafiti mpya ambao unapendekeza kuwa chanjo dhidi ya virusi vya korona iliyotengenezwa na kampuni ya dawa ya Pfizer inaweza kutoa kinga ya mwili ya kutosha dhidi ya aina mpya ya virusi vya korona iliyogunduliwa hivi karibuni na ambayo maambukizi yake ni ya kasi. Aina hiyo mpya ya virusi vya kwanza iligunduliwa mara ya kwanza nchini Uingereza na Afrika Kusini kabla ya kuripotiwa katika nchi zingine. Khadija Riami anaripoti kamili.
Virusi tofauti vya korona vilivyogundulika nchini Afrika Kusini na Uingereza havifanani, lakini vina mabadiliko yaliyo sawa ambayo wanasayansi wanaita N501Y. Kuna mabadiliko kidogo kwa upande mmoja wa ongezeko la protini ambalo linafunika virusi. Badiliko hilo linaaminika kwa sababu ya kuweza kusambaa kwa urahisi sana. Chanjo nyingi ambazo zimetolewa duniani zinaufanya mwili kutambua ongezeko la protini na kupambana nalo. Pfizer imeungana na watafiti kutoka chuo kikuu cha Texas, kitengo cha afya huko Galveston kwa majaribio ya maabara Kuona kama mabadiliko yataathiri uwezo wa chanjo kufanya kazi. Walitumia sampuli za damu kutoka kwa watu 20 ambao walipatiwa chanjo iliyotengenezwa na Pfizer na mshirika wake wa Ujerumani BioNTech wakati wa utafiti mkubwa kuhusu chanjo. Lawrence Young ni profesa wa molecular oncology katika chuo kikuu cha Warwick.
Drawbacks of this initial but quite promising piece of that they've engineered a virus in the lab.
Kikwazo katika hatua hii ya awali, kuna data ambayo inatia moyo kwamba wametengeneza virusi kwenye maabara, wamevifanyia mabadiliko ya virusi vya korona na kudhibiti mabadiliko ya aina moja tu katika ongezeko la kinasaba ambacho kinafanana na moja ya mabadiliko ya virusi tofauti huko Uingereza.
They've engineered a version of the coronavirus to contain a single mutation spike gene which mimics one of the mutations in the UK variant.
Kimsingi hakibebi mabadiliko ambayo yanaweza kutokea katika aina mpya ya virusi huko Uingereza, na kwa hakika hakibebi mabadiliko ambayo yametokea katika aina tofauti ya huko nchini Afrika Kusini.
So essentially, it doesn't carry all the changes that have occurred in the UK variant, and it certainly doesn't carry all the changes that have occurred in the South African variant.
Virusi mara kwa mara vinapitia mabadiliko madogo wakati vikisambaa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Wanasayansi walitumia mabadiliko hayo madogo kufuatilia jinsi virusi vya korona vinavyotembea kote duniani tangu vilipogunduliwa kwa mara ya kwanza nchini China mwaka mmoja uliopita. Wanasayansi wa Uingereza wamesema kuwa tofauti ya virusi iliyogundulika nchini Uingereza, ambayo imekuwa ni aina kuu katika baadhi ya sehemu za Uingereza, bado inaonekana kuwa inahimili chanjo. Dr. Simon Clarke, profesa msaidizi wa masuala ya virusi katika chuo kikuu cha Reading, anasema
It's not possible to tell where the virus definitely came from just by
Si rahisi kusema kuwa virusi kwa hakika vimetokea tu kwa kuangalia hali ya kijenetiki.
you can make some reasonable guesses.
Unaweza kufikiria na huenda kwanza vilijitokeza nchini Uingereza, lakini hakuna dhamana ya hilo. Tuna mfumo mzuri sana hapa ambao unaruhusu kutambua hali ya kijenetiki, lakini hatuwezi kusema kwa hakika imetokea wapi.
wanasayansi wanasema inawezekana kwa virusi kubadilika kwa kiwango ambacho chanjo nayo inakuwa haifanyi kazi dhidi yake, lakini wanasema hii itakuwa ni kesi na tukio lisilo la kawaida. Wanaamini kuwa virusi tofauti nchini Uingereza huenda kilivamia athari za kujilinda za chanjo ambazo kwa sasa zimeingia katika nchi nyingine duniani. Hii inajumuisha chanjo ambazo zinafanana na sehemu za virusi kama vile mRNA au chanjo kama zile za AstraZeneca na Russia. Utafiti wa Pfizer umebaini kwamba chanjo imeonekana kufanya kazi dhidi ya mabadiliko ya ziada 15 ya virusi, lakini mabadiliko ya Afrika Kusini E484K yalikuwa si miongoni mwa yaliyofanyiwa majaribio. Wanasayansi kote duniani wanafanya utafiti wa chanjo tofauti kubaini iwapo mabadiliko haya yatafanya kazi kwa chanjo itakayotolewa hadi hivi sasa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran Hadija Riami. Mwelekezi wangu vilevile ananiambia kwamba vinaendelea kusambaa na vinaendelea kuleta matatizo mengi, huku nako masuala ya demokrasia pia yakiendelea kupiga hodi na kubisha vyombo vya habari zaidi. Ni habari ambazo tumekukusanyia kwa leo, muda wa dakika 30 ambazo tumekuwa pamoja. Tunakuahidi tu kwamba tutakuwa tunakuletea mengi zaidi yanayoendelea katika bunge la Marekani kuhusu utawala wa Rais Donald Trump na kuapishwa kwa Joe Biden. Vile vile tunafuatilia kwa karibu sana uchaguzi wa Uganda. Tunakomea hapo kwa leo. Shukran kwa kutazama, nikutakia usiku mwema, usiku mtulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire.